Waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Bwana Abbas Araghchi anasema kuitetea Israel kutokana na mauaji yake huko katika ukanda wa Gaza na maeneo mengine ikiwa ni pamoja na Syria na eneo zima la Mashariki ya Kati ni sawa na kutetea uovu, huku akiitaja Marekani kwamba inachokifanya ni kutetea uovu unaofanywa na Israel katika eneo zima la Mashariki ya Kati. Waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Iran Bwana Abbas Araghchi amesema kuwa hujuma za Marekani na Israel dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ni ukiukwaji wa wazi wa mkataba wa Umoja wa Mataifa na ule wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa, akikosoa misimamo ya upendeleo ya baadhi ya nchi za Ulaya kwa kuhalalisha vitendo hivyo vya uchokozi vinavyofanywa na utawala wa Israel na Marekani, hasa katika mataifa ya Ghuba, lakini pia na mataifa ya Kiarabu ikiwa ni pamoja na ukanda wa Gaza. Wakati huu katika ukanda wa Gaza watu wanauawa, watu wanapigwa risasi, watu wananyimwa chakula, lakini ni Marekani ambayo ikielezwa kuhusu hilo inaona ni vile kwamba Israel inaonewa. Lakini kiuhalisia Israel inafanya makosa makubwa ya kuua raia wasiokuwa na hatia. Lau Israel ingekuwa ni taifa jingine, sasa hivi Marekani isingekuwa kimya na pengine ingeamua kuweka vikwazo kwa taifa hilo ama kushambulia. Lakini Marekani limekuwa ni taifa la upande mmoja likiunga mkono kile kinachofanywa na Israel, anasema waziri wa mambo ya kigeni Abbas Araghchi. Katika mazungumzo ya simu na Ignazio Cassis, mkuu wa idara ya mashauri ya kigeni ya Uswisi, Abbas Araghchi amesisitiza haja ya nchi zote kuchukua msimamo thabiti kulaani ukiukwaji huu wa wazi wa sheria za kimataifa na kuwajibisha wahusika. Waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Iran ameonya kwamba misimamo ya upendeleo ya baadhi ya nchi za Ulaya katika kuhalalisha uchokozi unaofanywa na Israel pamoja na mauaji kunafanya kuwa kawaida na uvunjaji wa sheria. Araghchi ameeleza bayana kwamba kuendeleza mienendo hiyo hakutakuwa na matokeo mengine zaidi ya kukithiri ukosefu wa usalama katika maeneo ya Mashariki ya Kati pamoja na kimataifa. Hata hivyo, Uswisi imethibitisha tena uungaji mkono wa nchi ya Iran kwa diplomasia na imesema ipo tayari kwa kushirikiana katika suala hilo. Vile vile, Uswisi imetaja mashambulizi ya kijeshi dhidi ya vituo vya nyuklia vya Iran kuwa ni kinyume na kanuni za kimataifa na imesisitiza umuhimu wa kuendelea na juhudi za kuzuia kuongezeka kwa mivutano na ukosefu wa usalama katika eneo. Mnamo tarehe 13 Juni, utawala wa Israel ulifanya shambulizi dhidi ya Iran bila sababu za msingi, likiwalenga makamanda wa kijeshi na wanasayansi wa nyuklia wa nchi hiyo. Mashambulizi hayo kwenye maeneo ya makazi pia yalisababisha vifo vya mamia ya raia, jambo ambalo lilifanya Iran kutoa majibu madhubuti. Hata hivyo, mzozo huo ulikoma mnamo Juni 24 wakati utawala wa Israel ulipomba kusitishwa kwa mapigano kufuatia wimbi la mashambulizi ya makombora ya kulipiza kisasi ambayo yalifanywa na Iran. Endelea kuwa nasi wakati wote mtazamaji wa The World News, na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia, utakuwa ukifahamu mengi yanayojiri duniani kupitia hapa hapa The World News.